Kidogo. Hey, Omosi unaniangalia aje? Kitu ya kwanza, asanteni watu wa media na wanabunge wenzangu. Kitu ya kwanza, watu wenye wanaongea about corruption. Corruption haiwezi isha. Corruption ni kama mtoto na placenta na tumbo ya mama yake. Ni vitu mbili imesekana. Hakuna venye unaweza sema unapiga corruption na corruption imeanzia mtu wa kawaida. Corruption ili ishe labda binguni, na binguni pia iko saitani. So watu wawache kucomplain about corruption. Ya pili, niliona ma MCA wengine walafi wenye ni makontrakta kama wanasema wanataka kuimpeach ng'anene Sakaja ni sawa, alafu wanasema Sakaja anaenda na deputy wake, alafu akisema na deputy wake zamani inaitwa Kiang'onde, Kiang'ondo, Kiang'undu, ati Ng'ondu anachukua mali ya Sakaja. Nataka kuambia hivi, Sakaja, madamu utanyamaza.
Clap him.
Eh?
Clap.
Slap. Clap na slap ni vitu mbili tofauti tofauti.
Can you slap this lady?
Alright.
Clap him, clap him.
Slap this lady.
All right. Sorry, members.
Sorry, member.
Mnaona masomo yenye alienda ya chekechea inamfanya anaropoko na English. Masomo ni mzuri kwa maisha ya binadamu. Nuru, keep it up.
Sasa mtu mwenye aliongea Kijaluo Citizen ananiambia nini?
Sawa. Okay.
Nani mtu wa boda boda, wacha nini aongee.
Aliongea Kijaluo Citizen.
Nuru. All right.
Hiyo ndio bunge.
Sasa, all right. Sasa mimi nasema hivi. MCA wenye mumelipwa na Gachagua na watu ya Gachagua ati mfanyie nani Sakaja impeachment, sababu Sakaja alikata kulipa ndege ya Gachagua kutoka ng'ambo. Walai tutapiga matako yenu hapo kwa City Hall. Vijana sisi tumekataa, tunakufa na Sakaja. Hata kama naiba, nani hajawahi iba? Nani hajawahi iba?
Anakula peke yake.
Hata wewe Mosi ulikuwa unaiba pencil kwa darasa. Nani hajawahi iba?
Anakula peke yake.
Anaiba na anakula peke yake.
Asante wewe pia usiende uibie watoto kalamu.
Musila anadanganya ati tap tap tuma gift. Nairobi naibiwa.
Order, order, order.
Hiyo ndio bunge.
Ya
Damu ya bunge ni hiyo.
pili, watu wanasema Ruto ni one term. Ruto sio one term.
Umerudi?
Ulisikia wapi?
Karibu.
Umerudi?
Ulisikia wapi?
Tuko wengi.
Ulisikia wapi? Watu wenye wanasema Ruto ni one term hawana agenda, hawana akili, hawajijui na hawajielewi.
Karibu karibu.
Mahali tunaelekea saa hii, mahali tunaelekea saa hii, tuko nyuma ya Ruto kama bakteria, kama umeme, kama upete, kama kalamende.
Gitego moko moro.
Ruto atakula, wacha kunisikasika. Kunisikasika wewe ni toka. Wewe ni mtu wa simu tu, wacha kunisikasika. Unajua huyu jamaa amenikuna kuna kisumbo mara tatu. Nikuna nenda kupiga kofi. Wacha kunisikasika. Asikasika wasichana wako hapa kwa bunge wengi, mpaka kina mama Uji. Tafadhali wa Kenya, tafadhali wa Kenya, ni wakati wa kutofautisha mbivu na bichi.
Mama uji ni msichana.
Lazima
Mbivu, mbivu.
okay, lazima tutofautishe haya katikati ya Ruto na Gachagua ni kama usiku na mchana.
Yawa.
Tunaambia baba, umetuonyesha direction, umetuingiza kwa nyungu ya mafuta, tumeingiza kichwa, tunanyonya. Tangu ushikane na Ruto tumekuwa brown brown, tuna sign. Tangu ushikane na Ruto hata Omoso nao uliona amevaa koti. Tangu ushikane na Ruto Omoso alinunulia usiku wa manane koti. Tangu ushikane na Ruto Nuru alienda kando, sasa anapiga boda boda. Tangu ushikane na Ruto, tangu ushikane na Ruto Omoso alipeleka Nuru akamnunulia koti na lunch. Sasa tunasema serikali ni tamu.
Wacha tu waongee, hao ndio wajui kizungu, anaenda Citizen kuongea Kijaluo na kuna Ramogi
Kukua ndani ya serikali ni tamu. Kukua ndani ya serikali ni tamu.
Ewe, a candidate from one.
Tafadhali, tafadhali wacha tukule serikali.
mwenye alipata pesa.
Asanteni sana.
Mimi nataka niambie Wakenya, Hii ugonjwa inaitwa corruption, hakuna ile mtu anaiweza.
Kidero, wewe ndio next.
Hata president wetu William Samoei Ruto hawezani na corruption. Tuko na mtu mmoja tu ambaye atakuja 2027, yeye ndiye ataweza mambo ya corruption, na ni Dr.
Nani huyo?
Matiang'i.
Ah,
Bwana Spika, huyo peke yake ndiye atafunga watu corrupt.
umetupiga moyo.
Huyo peke yake ndiye anaweza dissolve hata parliament. Huyo peke yake ndiye anaweza, hawezi onga wabunge, Bwana Spika.
Ai,
Na mnajua ile kazi anafanya wakati alikuwa minister. Hataki ujinga, hataki kinyokonyoko, huyo ni mtu wa kazi.
Akona mbunge moja.
So mimi nataka niwaombe hivi wa Kenya, watu ambao ni corrupt, nyinyi tunawakujia na Matiang'i.
Ah,
Ile yote mumeiba lazima tutarudisha kwa serikali ya Kenya. Bwana Spika, hata kama ni nani, hata kama ni Ruto, ukienda nyumbani chochote umeiba, lazima Matiang'i atarudisha hiyo kwa serikali ya Kenya. Bwana Spika. So mimi nataka niambie wa Kenya, nyinyi vumilieni tu kwa hii miaka 2 peke yake. Matiang'i anakuja kunyorosha hii Kenya na wale viongozi ambao tunaona wako na haja na Kenya. Kuna kitu inaitwa Kenya One, inaongozwa na akina Sifuna, Babu Owino, akina Kibagendi. Hiyo timu sisi tunasema tuko hapo. Tunaonana na watu wa one term.
endeni hapo wengi, wengi
Watu wa two term tunaonana na nyinyi.
kabisa.
Nyinyi hata muungane na omena, muungane na samaki, haki ya Mungu tutawashinda. Bwana Spika, hata muende na Victoria, mutoe omena yote, mutoe samaki yote, mupigie Ruto kura, tutawashinda.
Alonga. Alonga.
Saa hii sisi tunawajua mpigangi kura. Sasa mkiwa na omena na samaki ndio mtashinda. Mnasema sisi ni wachache. Muongeze omena na samaki, hamuwezi shinda. Bwana Spika, tunaenda kuwapeleka nyumbani, haki ya Mungu.
Si wewe umeshaongea. Mbona unapiga kelele?
Saa hii tumesema ni fire na Kenya One. So sisi tunawajua. Danganye tu Ruto eti ni two term. Na Ruto ana ground. Ukienda kwa watu 10 ni mtu mmoja anaongea Ruto. Hao 9 wanasema one term. Halafu mtu anakuja kutuambia hapo wako na kura. Omena na samaki ndio utapiga kura.
Haina shida, raundi itapiga.
Mtajua raundi ya mjui, Bwana Spika. So mimi namalizia nikisema hivi. Dada yetu Gloria Orwoba, wewe usijali, Matiang'i atakuja kukubanga. Achana hiyo serikali. Achana nayo kabisa. Hiyo ni serikali. Watu kwanza wameingia wenye hawana bahati, tutawashinda. Achana nayo, Matiang'i anakuja kuunda serikali. Imeingia na watu hawana bahati, watu ambao hawapigangi kura. So achana nayo, ukuje nyumbani tutakupanga. Thank you very much.
Ah, sasa ni.